Lakini kwa watu zote ambazo muko na mapenzi na jambo ambayo tunafanya, naomba kuhakikishia kwamba ni karibia kuwa haiwezekani kwa hawa watu ambazo wanatumwa kwa lengo ya kuja kunifikia mimi, kunifikia kwa hizo njia ambazo wanazitumia, kwa sababu hayo manjia ambayo wanatumia kunifikia ni manjia ambayo yamewahi kutumika kwa miaka ya 1964. Kwa dunia ya sasa hazitumiki tena hizo njia kwa kujaribu kumfikia mtu. Kwa hiyo pia tunamuweka Mwenyezi Mungu mbele, tunafanya maombi sana. Yuko mtu kaweza kujaribiwa kulipwa dola ya Amerika 10,000 kwa sababu aweze kuachia address yangu ya wapi ninaishi. Na pia wameshirikiana hawa wajamani raia Tanzania, lakini wanashirikiana na raia wa Kirusia kufanya mauaji ya wanaharakati ambazo zinaishi nje ya nchi. So wako na majambazi zao ambayo ni raia wa Russia, na kwa huzuni sana naweza kuambia kwamba kuwalipa majasusi za Russia kuja kufanya mauaji kwa Marekani, kwa Europe, kwa wanaharakati inayotakia Tanzania, wanawalipa kwa pesa ambayo imelipwa kodi ya maskini ambaye anauza njugu, maskini ambaye anaweka kadi. Ile kodi yako inatumika kutafuta na kuweza kuwaua watu ambayo kama sisi tunaipenda kwa moyo wetu wote nchi yetu. Sasa kwa sababu tu tunataka tuhakikishe kwamba kila kodi ambayo raia ya Tanzania inalipa tunaipeleka kodi ile kwa mipango ya maendeleo na mipango ya kusaidia raia. Tunatakiwa tuchukue hatua za haraka sana kuhakikisha Samia Suluhu Hassan pamoja na timu yake wanatoka kwenye makao matakatifu ya Ikulu na kwenye makao matakatifu ya Ubunge kwa haraka vile tunaweza. Na mimi binafsi ninachukua hatua ambazo niko na ufahamu kwamba ni hatua mbaya na zinawaharibia sana mipango yao. Kwa hiyo nisingependa kuendeleza sana kuzungumza juu ya haya mambo nisingependa kuzungumza sana juu ya mambo ambayo yametokezea leo ya kujaribu kunifikia, kwa sababu hayatakuwa na faida kwenu. Kuondoka kwa mtu mmoja kama mimi ambaye ni mpole na dhaifu ni bora, lakini taifa letu likuwe salama na ndugu zetu wengine wakuwe salama. Leo time ya Afrika Mashariki saa 4 asubuhi tulifanikiwa kufanya mawasiliano na Commonwealth pamoja na secretariat yake nchini Uingereza, United Kingdom. Na tumefanya mawasiliano na Commonwealth pamoja na secretariat ya Commonwealth kwa sababu tu ya ile mambo ambazo jana tumekubaliana kuweza kuzuia hii majamaa ambazo zinapelekwa Tanzania, Bwana Chakwera, kuzuia hii mipango zake za kufanya maelewano na kufanya upatanishi ambayo utakuwa upatanishi haramu. Tumechukua juhudi kubwa na tumepata kwa mapenzi ya Mungu jawabu ya haraka sana. Jawabu hii ilikuwa ya papo kwa papo. Sasa kama mtakuwa mnaridhika, niko na furaha kuisoma kwanza barua gani tumepelekea, na baada ya kupigia masimu tumewapigia nini imejibiwa na kuna hatua gani ambayo inakuja kufuata. Sasa kama mtakuwa mnahisi tuko na muda ya kutosha ya kuzungumza hizi mambo zote kwa ujumla, niko na furaha kuwasomea hii barua ikiwa mtaniambia niendelee.
Unaweza ukasoma tu.
Okay. Sasa tumepeleka barua leo kwa Commonwealth, lakini Ukizungumza Commonwealth kama Commonwealth ni kitu kikubwa sana kwa lile jambo ambayo hasa hasa sisi tunaizungumzia. Unatakiwa kisheria upeleke barua yako kwa Secretariat ya Commonwealth. Tumepeleka barua kwa njia ya email na tumepeleka barua kwa njia ya maandishi pamoja na kuwafanyia mawasiliano ya simu ya moja kwa moja kupitia secretary yake, Secretariat ya Commonwealth, kwa namba ya secretary ya Commonwealth ambayo ni +44 20 77 47 and 65 00, ikikiwa inatokezea mtu peke yake anataka kuichukua na yeye kujaribu ku put pressure. Barua nilopeleka ni barua ambazo tumepeleka kwa niaba yetu sote, na ndio maana nadhani ni heshima kubakia hapa kuwasomea, kwa sababu si jambo ambayo nimefanya kwa uhodari yangu ama peke zangu, ni jambo ambayo tumefanya kwa pamoja na kwa ridhaa yetu sote. Kwa hiyo si jambo ambalo linaonyesha ubora ama utukufu kwa mtu mmoja. Na napenda kuwasomea kama ifuatavyo. Baada ya kuweka address yetu kwamba sisi ni wa Tanzania na nikaweka address yao, barua ilikuwa inahusu kwamba ile kichwa ya habari ilikuwa inasema, napenda kutafsiri kwa Kiswahili, inasema kwamba wasiwasi wetu na mapendekezo yetu kabla ya mchakato ambayo munahisi ni maridhiano. Inaendelea. Barua tuliopeleka Commonwealth inasema hivi: mpendwa waheshimiwa, sisi ni vijana ya Tanzania, tunawasilisha barua hii kwa heshima kubwa sana kwa secretariat yako tukufu ya Jumuiya ya Madola. Tunapenda kufafanua kuwa hatupo na mahusiano ya chama yeyote ile ya kisiasa kwa nchi ya Tanzania. Wala sisi hatuko na hatujaungana na kikundi yeyote ile yenye ya Tanzania ama kujiunga na hatuko pia na mahusiano ya madini yeyote ile ya nchi Tanzania. Sisi ni raia vijana wa kizalendo. Tunaandika kwenu kama raia wazalendo na wenye wasiwasi mkubwa ambao tumeshuhudia na kupata mateso makubwa ya ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu nchini kwetu. Ikumbukwe kwamba tarehe 29 Oktoba 2025 Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ilifanya uchaguzi yake mkubwa. Hiyo imebakia ikakuwa ni siku ambayo ndani ya vifua zetu ikakuwa ni siku ya giza zaidi na siku yenye maumivu makubwa zaidi kwa kwenye historia ya nchi yetu. Katika siku ya tarehe 29 Oktoba 2025 na siku inayofuatia mbele zake, inaaminika kwamba raia wasiopungua 10,000 waliuawa na huku raia nyingine wakifanyiwa mambo za ukatili mkubwa, wakikuwa wanateswa, kupigwa vibaya, kubakwa, pamoja na watu nyingine kuachiwa ulemavu isiyokuwa inaweza kupona tena kwa maisha za kidunia. Uhalifu huu ulifanyika chini ya utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan, na pia tunayo ushahidi ya uhakika kabisa na ushahidi ilikuwa inaaminika inaweza kuthibitisha ukiukwaji mkubwa huu wa haki za binadamu na mauaji haya ambayo peke zangu nimeambatanisha kwa heshima katika barua hii kwa ajili ya ufuatiliaji wenu kwa raha zenu. Tunafahamu kwamba Commonwealth kuna uteuzi wa hivi karibuni wa Mheshimiwa Lazarus Chakwera kuwa mjumbe maalumu ya Jumuiya ya Madola kwa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, mwenye jukumu ya kusaidia juhudi ya kufanya maridhiano na kutathmini yale mambo zilizopita nyuma.
Hivyo basi tunathamini sana sisi vijana ya Tanzania hii juhudi yenu Commonwealth ya kutaka kuleta maridhiano na nia yenu nzuri ya kumteua huyu mbwana. Lakini tungependa kutoa taarifa kwamba tupo na wasiwasi wetu wa dhati kabisa na wa kujenga na wasiwasi mkubwa ambayo tuna wasiwasi kwamba huu mpango wenu wa kuleta maridhiano kupitia hii ujumbe ambayo mumeileta Tanzania haitaweza kufanikishika, kwa sababu hii tume ambayo mumeleta haitakuwa na uwezo ya kutatua ama kupatanisha hii tatizo kubwa ambayo iko kwa nchi yetu sasa hivi. Secretariat ya Commonwealth, naomba kuambia kwamba matatizo hizi makubwa ambayo iko kwa Tanzania sasa hivi ni matatizo yenye utata mkubwa na matatizo ni mambo makubwa sana na yaliokuwa na mzizi mrefu sana ya muda mingi. Hali ya sasa inatofautiana sana na migogoro ya kisiasa ya zamani, ikiwemo ile iliyokuwa imewahi kutatuliwa kwa mafanikio kwa msaada ya Commonwealth, hasa hasa ile ya maridhiano ya Zanzibar iliyokuwa imefanyika 1999 yaliyofanikishwa na Dr. Moses Anafu ambaye nyinyi Commonwealth mulikuwa mumempeleka kule Zanzibar. Tunabaki wenye shukurani kwa hii mambo ambazo mumetusaidia huko nyuma ya kutatua shida ya Zanzibar ambayo ilikuwa shida ya kisiasa baina ya chama ya CCM pamoja na CUF. Hata hivyo, mazingira ambayo ipo sasa hivi Tanzania kwa sasa na migogoro hii ambayo iko Tanzania, tunapenda kuwafahamisha kwamba haya sio matatizo ya kisiasa na wala sisi sio wanasiasa. Badala yake ni matatizo makubwa sana ambayo yaliyokuwepo kati ya mamlaka za serikali hizi majambazi pamoja na sehemu kubwa ya raia wazalendo wa Kitanzania ambayo hawako kwa chama zozote ile ya siasa. Sasa Commonwealth, hii jambo ni tofauti kabisa na ile kesi ambayo mumeweza kuitatua Zanzibar mwaka 1999 kwa sababu matatizo ya mwanzo yalikuwa ni matatizo ya mavyama mawili ya siasa. Hii matatizo sasa hivi ni yako deep zaidi, kwa sababu sio tatizo tu ya mavyama mawili ya siasa. Kwa maana hiyo, tofauti hii ambayo nimewaeleza ni muhimu sana muweze kuijua, kwa sababu tu mjue ni nini hasa ikuwa inaendelea kwa Tanzania, hali ambayo ili kutatuka kwake inahitaji mbinu tofauti na ambayo Bwana Chakwera amekuja nayo sasa hivi ya kufika tu kwenda Maikulu kukutana na wale majambazi ambazo ni matuhumiwa na kuwataka watu wa siasa waje. Hapana, matatizo iliyokuweko sasa hivi sio matatizo baina ya mavyama ya siasa. Hivyo basi tunaomba kwa heshima kubwa Secretariat ya Commonwealth ya Jumuiya ya Madola itathmini upya njia iliyopo na kuzingatia mikakati mbadala au mifumo zaidi ambayo inaweza kukidhi kwa ufanisi zaidi hali halisi ya nchi yetu, lakini tu sio kwa kuleta hii wajumbe. Tunaomba hii secretariat yako ihairishe haraka iwezekanavyo mpango huu. Mheshimiwa Secretary wa Commonwealth, kwa niaba ya raia wazalendo wenye wasiwasi wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, tunawasilisha kwa heshima mapendekezo ifuatayo kwa ajili ya kuzingatiwa kabla hata Bwana Chakwera hajaendelea na mazungumzo yeyote. Tunataka hizi mapendekezo zetu muzizingatie kwanza. Ya kwanza, haraka kujiuzulu mara moja kwa viongozi muhimu wafuatao. Tunapendekeza kwamba kabla Bwana Chakwera hajawasili nchi ya Tanzania, ikiwa na kweli mnataka kuondoa hizi mashida ambazo tuko nazo, Tunapendekeza kujiuzulu mara moja kwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Inspector General ya polisi Camillus Wambura Wambura pamoja na mkuu ya majeshi ya ulinzi Bwana Jacob John Mkunda pamoja na mkurugenzi mkuu ya usalama wa taifa, kwa sababu viongozi hawa niwataja hapo juu ni watuhumiwa wakubwa na ni watuhumiwa wakuu kabisa wa ukiukwaji mkubwa uliofanyika wa wakati wa uchaguzi, na ndio watu ambazo wamesababisha haya mauaji makubwa ambayo kwamba nyinyi Commonwealth munataka kuja kufanya utatuzi. Tupo na ushahidi pamoja na viapo ambayo tumeambatanisha kwa ICC juu ya kwamba hawa watu ambazo nimekutajia ni watuhumiwa wakubwa ya uhalifu na mauaji ambayo imefanyika Tanzania. Namba 2, ili tu kama munataka tukuje kufanya mazungumzo, waachiwe mara moja watu zote ambayo imeshikiliwa kwa sababu ya ugaidi na kwa sababu za kisiasa bila ya masharti yeyote ile, kwa sababu tunasisitiza hii kuachiwa huru mara moja bila ya masharti kwa wafungwa wote ya kisiasa waliopo mahabusu, kwa sababu ni hatua muhimu ya kurejesha imani ya umma, kutetea haki ya msingi pamoja na kuandaa mazingira yanayofaa kwa mipango ya maridhiano za baadaye. Na namba 3, kabla hata hamujakuja kutaka kuleta mastori ya kupatanisha, mulete wachunguzi huru ya kimataifa waje wafanye uchunguzi ya wazi kabisa. Tunatoa wito kwa uchunguzi huru wa kimataifa na wachunguzi wa wazi kabisa kuhusu ukatili na ukiukaji mkubwa pamoja. Lakini kwa watu zote ambazo muko na mapenzi na jambo ambayo tunafanya, naomba kuhakikishia kwamba ni karibia kuwa haiwezekani kwa hawa watu ambazo wanatumwa kwa lengo ya kuja kunifikia mimi, kunifikia kwa hizo njia ambazo wanazitumia, kwa sababu hayo manjia ambayo wanatumia kunifikia ni manjia ambayo yamewahi kutumika kwa miaka ya 1964. Kwa dunia ya sasa hazitumiki tena hizo njia kwa kujaribu kumfikia mtu. Kwa hiyo pia tunamuweka Mwenyezi Mungu mbele, tunafanya maombi sana. Yuko mtu kaweza kujaribiwa kulipwa dola ya Amerika 10,000 kwa sababu aweze kuachia address yangu ya wapi ninaishi. Na pia wameshirikiana hawa wajamani raia Tanzania, lakini wanashirikiana na raia wa Kirusia kufanya mauaji ya wanaharakati ambazo zinaishi nje ya nchi. So wako na majambazi zao ambayo ni raia wa Russia, na kwa huzuni sana naweza kuambia kwamba kuwalipa majasusi za Russia kuja kufanya mauaji kwa Marekani, kwa Europe, kwa wanaharakati inayotakia Tanzania, wanawalipa kwa pesa ambayo imelipwa kodi ya maskini ambaye anauza njugu, maskini ambaye anaweka kadi. Ile kodi yako inatumika kutafuta na kuweza kuwaua watu ambayo kama sisi tunaipenda kwa moyo wetu wote nchi yetu. Sasa kwa sababu tu tunataka tuhakikishe kwamba kila kodi ambayo raia ya Tanzania inalipa tunaipeleka kodi ile kwa mipango ya maendeleo na mipango ya kusaidia raia. Tunatakiwa tuchukue hatua za haraka sana kuhakikisha Samia Suluhu Hassan pamoja na timu yake wanatoka kwenye makao matakatifu ya Ikulu na kwenye makao matakatifu ya ubunge kwa haraka vile tunaweza. Na mimi binafsi ninachukua hatua ambazo niko na ufahamu kwamba ni hatua mbaya na zinawaharibia sana mipango yao. Kwa hiyo nisingependa kuendeleza sana kuzungumza juu ya haya mambo nisingependa kuzungumza sana juu ya mambo ambayo yametokezea leo ya kujaribu kunifikia, kwa sababu hayatakuwa na faida kwenu.
Kuondoka kwa mtu mmoja kama mimi ambaye ni mpole na dhaifu ni bora, lakini taifa letu likuwe salama na ndugu zetu wengine wakuwe salama. Leo time ya Afrika Mashariki saa 4 asubuhi tulifanikiwa kufanya mawasiliano na Commonwealth pamoja na secretariat yake nchini Uingereza, United Kingdom. Na tumefanya mawasiliano na Commonwealth pamoja na secretariat ya Commonwealth kwa sababu tu ya ile mambo ambazo jana tumekubaliana kuweza kuzuia hima jamaa ambazo zinapelekwa Tanzania, Bwana Chakwera, kuzuia hii mipango zake za kufanya maelewano na kufanya upatanishi ambayo utakuwa upatanishi haramu. Tumechukua juhudi kubwa na tumepata kwa mapenzi ya Mungu jawabu ya haraka sana. Jawabu hii ilikuwa ya papo kwa papo. Sasa kama mtakuwa munaridhika, niko na furaha kuisoma kwanza barua gani tumepelekea, na baada ya kupigia masimu tumewapigia nini imejibiwa na kuna hatua gani ambayo inakuja kufuata. Sasa kama mtakuwa munahisi tuko na muda ya kutosha ya kuzungumza hizi mambo zote kwa ujumla, niko na furaha kuwasomea hii barua ikiwa mtaniambia niendelee.
Unaweza ukasoma tu.
Okay. Sasa tumepeleka barua leo kwa Commonwealth, lakini ukizungumza Commonwealth kama Commonwealth ni kitu kikubwa sana kwa lile jambo ambayo hasa hasa sisi tunaizungumzia. Unatakiwa kisheria upeleke barua yako kwa Secretariat ya Commonwealth. Tumepeleka barua kwa njia ya email na tumepeleka barua kwa njia ya maandishi pamoja na kuwafanyia mawasiliano ya simu ya moja kwa moja kupitia secretary yake, Secretariat ya Commonwealth, kwa namba zake kwa namba ya Secretary ya Commonwealth ambayo ni +44 20 77 47 and 65 00. Ikiwa inatokezea mtu peke yake anataka kuichukua na yeye kujaribu ku put pressure. Barua nilopeleka ni barua ambazo tumepeleka kwa niaba yetu sote, na ndio maana nadhani ni heshima kubakia hapa kuwasomea, kwa sababu si jambo ambayo nimefanya kwa uhodari yangu ama peke zangu, ni jambo ambayo tumefanya kwa pamoja na kwa ridhaa yetu sote. Kwa hiyo si jambo ambalo linaonesha ubora ama utukufu kwa mtu mmoja. Na napenda kuwasomea kama ifuatavyo. Baada ya kuweka address yetu kwamba sisi ni wa Tanzania na nikaweka address yao, barua ilikuwa inahusu kwamba ile kichwa ya habari ilikuwa inasema, napenda kutafsiri kwa Kiswahili, inasema kwamba wasiwasi wetu na mapendekezo yetu kabla ya mchakato ambayo munahisi ni maridhiano. Inaendelea. Barua tuliopeleka Commonwealth inasema hivi: mpendwa waheshimiwa, sisi ni vijana ya Tanzania, tunawasilisha barua hii kwa heshima kubwa sana kwa secretariat yako tukufu ya Jumuiya ya Madola. Tunapenda kufafanua kuwa hatupo na mahusiano ya chama yeyote ile ya kisiasa kwa nchi ya Tanzania. Wala sisi hatuko na hatujaungana na kikundi yeyote ile yenye ya Tanzania ama kujiunga na hatuko pia na mahusiano ya madini yeyote ile ya nchi Tanzania. Sisi ni raia vijana wa kizalendo. Tunaandika kwenu kama raia wazalendo na wenye wasiwasi mkubwa ambao tumeshuhudia na kupata mateso makubwa ya ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu nchini kwetu.
Ikumbukwe kwamba tarehe 29 Oktoba 2025 Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ilifanya uchaguzi yake mkubwa. Hapa taarifa kwa upana zaidi juu ya nini inaendelea, kwa sababu hii jumuiya ya madola ambayo ni Commonwealth iliwahi kuleta watu wakatatua mashida mwaka 1999 kwa Tanzania ya Zanzibar, lakini pia ile utatuzi imefanyika, CCM ikausaliti, na ndo nikawapa ushahidi ya mastori ya William Mkapa. So watu waliowachagua Samia sisi nadhani kama hawatuhusu sana, kwa sababu peke zake huyo Samia ni mtu hatambuliki, ni mtu wa haramu.
Ya, nimekue.
So sijaona shida ya kuwapelekea mabarua zao. Sisi tunadili na international, so tuliwapelekea sio wale wa jamaa wa Tanzania.
Ah, sawa. Kwa hiyo nimeelewa. Kwa hiyo nimeunga tu mkono. Ya.
Okay. Kwa hiyo upande mwingine watu wanasema nipunguze kidogo hapo. Kwa hiyo One Love na maisha nitapunguza hapo watu ili wasije wakampaisha Habil watu wakiwa. Kwa hiyo
Kaka Sama, nilikuwa naomba kuzungumza kidogo.
tutamwacha Nulvaz na Habil hapo juu, alafu baadaye
Kaka Sama, nilikuwa naomba kuongea kidogo kabla hujanishusha.
sijui unayoongea ni nani.
Maisha.
Okay, basi changia hapo.
Nilikuwa na maoni yangu moja, lakini moja ni kwa ajili ya kakaangu mdogo wangu Habili. Sisi tunakuombea Mungu, tunajua unapitia changamoto nyingi sana, tunajua namna unavyopambana, tunajua lazima watakuwa wanakusakama, lakini sisi tunakuombea Mungu. Sisi hatuna cha kukusaidia ndugu yangu zaidi ya kukuombea Mungu. Tunakuombea Mungu na Mungu ndo kila kitu. Mungu atakupigania, na kama wewe aliamua kukuleta katika taifa letu, alikuwa na makusudio yake, na hata sasa umejitokeza, ana makusudio yake. Kwa hiyo sisi kwa imani tuliokuwa nayo kwa Mola wetu, hakitakukuta chochote, tutakuweka chini ya ulinzi wa Mola wetu. Hilo jambo la kwanza. Lakini la pili, nilikuwa nakupongeza sana kwa juhudi ulizozifanya. Umefanya kitu kizuri, barua ina maelezo ya kutosha, yanaeleweka, hakuna kitu ambacho kimekosewa kwenye hiyo barua, kwa mawazo yangu mimi. Asante, nishushe kaka Sam.
Okay, asante sana, asante sana kwa ujumbe wako ni mzuri.
Na kaka Sama, na mimi naomba kuongea kidogo.
Na okay, piga nondo faster faster, waingie na watu wengine, alafu kabla hajaingia nani, kabla tujamrudishia bili, tukitaka kumrudishia atapanda ustazi na mchungaji mmoja, alafu tutamkabidhi tena Habil. Endelea nani, One Love.
Sawa. Kwanza mi nampongeza sana Habil kwa kitu alichokifanya kutuma hiyo barua. Hiyo barua kiukweli kwa mimi sijaona sehemu ambayo iko tofauti, iko sawa kabisa, maana kaandika vitu ambavyo viko real na nampongeza sana. Mwenyezi Mungu aendelee kumsimamia hata katika uandishi wake, aendelee kufanya vizuri zaidi ya hapo, kwa sababu kitu anachokifanya ni kikubwa sana kuliko hata tunavyofikiria. Kwa hiyo mimi nimpongeze kwa hilo tu, sina mengi ya kuongea ila nampongeza.
Asante sana dada wangu, asante sana, asante sana, ujumbe umeshafika. Karibu King Boy, dakika zako mbili. King Boy, King Boy, King Boy, naona internet yako sio nzuri King.
Nashukuru sana Bwana Sama kwa kunipandisha. Mi napenda kusema kitu kimoja kwamba Bwana Habil Kabili, Mungu aendelee kukutia nguvu sana. Mungu aendelee kukutia nguvu, Mungu aendelee kukujaza nguvu zaidi ili uendelee kutupa ripoti na uendelee kutupa madini inavyotakiwa. Nimekusikiliza vizuri katika barua yako, nimesikia vizuri sana, japokuwa niliingia kwa kuchelewa, lakini nimepata kichache nilichokisikia. Barua iko vizuri, iko vizuri. Naamini kabisa ushindi upo jirani na hatutochoka kama taifa kulipigania na hatutochoka kulisemea taifa letu la Tanzania.
Ingia.
Na sisi Tunasema kwamba Mungu amekuleta wewe kama mkombozi wa njia na kama muonesha njia kwa taifa la Tanzania. Kwa hiyo hatuna budi tutaendelea kukuombea na tutakuwa bega kwa bega na wewe, na tutajitahidi kadri ya uwezo wetu sisi kama Gen Z kuweza kupambana kwa namna yoyote jinsi ya kulitetea taifa letu la Tanzania juu ya hawa wabadilifu, waharibifu, wauaji wachache wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Tutahakikisha tunapambana kulitetea taifa letu. Asante sana Bwana Sama, mimi yangu ni hayo.
Okay, asante sana. Karibu TV, dakika zako mbili. TV Kenya, karibu. TV Kenya,
Hello ndugu zangu. Hello, mnanisikia?
unasikika Kenya, karibu.
Kwanza ningependa kumpongeza kaka Habil. Nampatia hongera sana kwa ujasiri mkubwa wa kuiandikia Commonwealth na kusukuma suala hilo la mauaji na ukiukaji wa haki kwa nguvu na uthabiti. Wajua hii ni hatua na ni ya kihistoria. Vijana wote wameona uongozi wako. Ningependa kushauri uendelee kukusanya ushahidi zaidi. Ufanye kazi karibu na familia, wale waliojitolea. Najua watu wengi wanaogopa sasa hivi kuleta ushahidi, na pia vile vile chukua tahadhari za kiusalama, maana hatua kama hii mara nyingi inaleta pressure kutoka kwa mfumo unaogusa maslahi ya wakubwa. Endelea kuwa lugha ya amani na busara ili dunia ionekane wazi kuwa unataka uwajibikaji, sio vurugu. Jenga ushirikiano mpana na mashirika ya haki za binadamu, viongozi wa dini, diaspora na vijana wa ndani. Kwa muungano ndio nguvu ya ushahidi, ya ushindi. Leo niliona mambo unaona yanabadilika kidogo kwa sababu wameanza kuleta udini ndani. Na sioni kama kuna mwelekeo mzuri, lakini nina imani palipo na nia njema hapakosi ushindi. Swali langu moja kwa kaka Habil, kuna mahali hapo alisema kuwa amewapatia ultimatum, kuwa aliwapatia Commonwealth vigezo kadhaa ambavyo kimojawapo ni kuwa anataka rais aweze kujiuzulu, Commonwealth wamsukume rais aweze kujiuzulu. Je, kulingana venye iwepo Commonwealth wako na hiyo nguvu kweli ya kumsukuma rais ajiuzulu? Kwa sababu ninavyojua mimi Commonwealth wanapatia pressure tu, wanasimamisha misaada na kuleta pressure, kuweka msukumo, lakini kumtoa rais kidogo kuna changamoto hapo, labda aweze kaka Habil aweze kutufafanulia kidogo upande huo. Alafu pia kulingana na juzi tulijadiliana, kaka Habil hakuwepo. Ningependa kumkumbusha upande wa yale tuliyozungumzia juzi ya kuandika barua kwa mashirika ya kimataifa ya haki za watoto kama UNICEF, Save the Children International, Human Rights Watch, Children's Rights Division, Plan International, Amnesty International, Child Protection, ama waliolimbikizwa makesi nchini Tanzania ni watoto wadogo wenye umri kati ya miaka 13, 16, 17 hapo. Hawa ni minors ambao wanapaswa kulindwa na dunia nzima, na ndio maana tunawaomba tena kwa heshima, ikiwa bado hujaandika barua, tafadhali fanya hivyo kadri ya uwezo wako. Kila barua moja itashika uzito mkubwa sana, kwa sababu mashirika haya.
Okay, minimum nani Kenya, nenda na
Naam. Haya, sawa sawa, tutaongea baadaye inshallah.
okay, ameshapata maswali. Mr. nani, unaweza ukaongea na wewe alafu tuone utaniambia nani, sijui muda gani tukurudishie maiki nani, bwana Habil. Mr. Fares, ongea fasta fasta.
Yeah.
Jamani, mko wengi sana hapo mlioweka request, kwa hiyo Msiwe na msikasirike mkaona labda kama labda wengine kwa sababu unaona wanaopanda, lakini mko zaidi sio ya ngapi hapo, mko wengi sana. Faresi, dakika zako mbili.
Asante, mi hata simalizi dakika 2. Mi nilikuwa na mambo tu mawili. Kwanza kumpongeza Brother Habil, lakini nilikuwa nashauri kitu kimoja kwamba kwa sababu hapa naona kila mtu ni kama ameridhika na kile ambacho brother amekifanya, yani mtazamo ule, ile schedule ya barua, nafikiri kila mtu ameridhika nayo. Kwa hiyo nilikuwa nashauri kwamba sifikiri kama labda kuna haja au lazima mkubwa sana wa kuendelea kupandisha watu alafu kuja kupongeza au kusema tu kitu hivyo. Mimi nilikuwa nashauri kwamba guys kama tumeridhika, labda kama kuna mtu ambaye anakuwa na mtazamo tofauti ndo anaandika kwenye comment kwamba mimi nina mtazamo tofauti, ndo apandishwe hapa kwa ajili ya kuuliza au kwa ajili ya kutoa huo mtazamo wake tofauti.
Kweli kabisa, kweli kabisa, kwa sababu waliongea watu wanafanana mawazo, bonge la likubali.
Yani hatuna haja ya kupoteza dakika mbili mbili kuongea kitu kile kile wakati tuna mambo mengi ambayo tunahitaji kuyasikia bado.
Safi,
Ya, mi nashukuru sana, mi nilikuwa ni hayo tu, asante.
ni kweli. Au umeupiga mwingi, umeupiga mwingi, umeupiga mwingi sana, sio kama ile mtu ya matobo tobo. He, ile mtu ya matobo tobo ni mtu hatari sana, hiyo mkae mkijua. Okay jamani, tutamrudishia Habil kwanza ajibu hilo swali aliloulizwa, alafu tutamsikiliza Habil. Labda karibu.
Alright, kwanza napenda kumshukuru kaka yetu aliyotoka sasa hivi kwa ametusaidia kufanya time management, kuweza kupanga muda yetu vizuri. Ametuongoza vizuri na Mwenyezi Mungu akuzidishie kukuwa na busara na hekima na uwezo mzuri ya kuweza kufikiria mambo. Tuende faster faster. Oh, akaunti yangu sasa inajaribiwa kudondoshwa hivi. Okay.
Ngoja Habil, iwekeni ma vitu huko, pigeni marozirozi kwa Habil huko, wasishushe. Piga vitu vya nini, tule madini. Okay, unaweza ukaendelea.
Yeah, kwanza tutaweka Mkenya ndio kaleta suala yake, naomba kuijibu kama hivi na ambazo inafuata. Ultimatum tuliyowapa Commonwealth si kwamba wafanye hivyo, hapana, si kwamba wao peke zao wamtoe Samia. Tumemwambia kwa vile nyinyi mnataka maelewano, ili tufanye maelewano, kwanza huyu mtu asiwe tena rais. Hii ndio barua vile inamaanisha. Inawezekana tu kwa sababu ya muda mwingine tunakosa ufasaha sana wa kuzungumza Kiswahili, lakini hiyo barua nitaishare na naomba kila mtu akuwe nayo aweze kuipost kwa mitandao. Ni jambo zuri sana, so nitaiweka, lakini tulichoambia si wao yamtoe rais. Tulichoambia kama mnataka tufanye mazungumzo, sio tufanye mazungumzo wakati Samia ni rais, kwa sababu Samia peke zake ni mtuhumiwa ya mauaji. Vipi tutafanya, vipi mtuhumiwa ambaye anatuhumiwa kuua watu 10,000 waje watu wazungumze naye, wajadiliane naye, vipi tutafanya uchunguzi ya hizi mauaji? Hii ndio nimejaribu kuwaelezea majamaa wa Commonwealth kwamba kwa sababu tu mnataka tukuwe na mazungumzo, we can do that, tunaweza kufanya hivyo, lakini Samia, IGP, mkuu ya majeshi, mkuu ya usalama wakuwe wamejiuzulu kwa raha zao kwanza kabla hatujawatoa na zile mambo nyingine. So sio kwamba wao wawatoe. Hiyo ndio ilikuwa maana nzuri ya ile barua, na inakuombeni sana ndugu zangu, sana sana. Hii barua mtaipata kwa page ya kaka yetu Nurvars. Anaweza aka-upload kwa zile page ambazo atatuambia wapi. Ninaomba sana sana, hizi ni taarifa muhimu sana mkuwe nazo, msikuwe mnasubiri akuwe nayo taarifa hii mtu mmoja. Mi naweza nikafikiwa nikapigwa marisasi, lakini nyinyi vijana mnatakiwa mkuwe na ushahidi ya kila ile jambo tumefanya kwa tarehe ambayo tumefanya. Na hizi mabarua kama mapenzi ya Mungu, ikafika siku tukakuwa na manchi yetu, Tutaziweka barua hizi kwenye page ya Katiba Mpya ili kusudi ile new generation ione ile struggle ambayo tulikuwa tunafanya. Kabla sijakuwa naendelea na jambo nyingine, ninaomba kuzungumza mambo mawili kidogo. Kuna ndugu yetu ya Tanzania, nimejifunza kwamba nimesoma akili yake huyu mtoto ya Tanzania, hapo na upeo mkubwa sana ya ufahamu, hapo na uwezo wake wa uelewa ni mkubwa sana. Aliniletea message leo juu ya suala ambayo kaka yetu Kenya amekuwa anaihofia, suala ya madini. Aliniambia siwezi kurudi kuenda kusoma kwa hiyo message kwa sababu mimi natumia simu moja, lakini nitajaribu kuongea kwa ufupi kidogo. Japokuwa huyu ndugu yangu hakuniambia nimtaje, lakini aliongea jambo kubwa sana, jambo ambayo kwa dunia ya sasa ni intelijensia inatumia kwa ajili ya kuwapekeza washinde. Aliniambia kama ifuatavyo. Aliniambia kwamba historia ya viongozi ya dini tofauti kugombana sasa hivi waziwazi, hawa jamaa hawagombani, hawa jamaa ni waongo, wametumwa kufanya hivyo na serikali, kwa sababu kinachotafuta sasa hivi ni kitu moja. Kuna kitu inaitwa divide and rule. Maana yake wanataka kwanza watugombanishe ili waweze kupata nguvu. Kwa mfano, kwa live yetu hapa tuko watu 2200. Tujalie Christians wako 1000 na Muslims wako 1200 hazitaki madini. Sasa kama tukiwa hapa tunagombana kwa sababu ya dini, maana yake hii live kesho haitakuja tena watu 2000, itakuja watu 800, kwa sababu ile watu nyingine itasema no, ile live yao wanachukia Waislamu ni Christians, na si na Waislamu watakuja kusema no, si hatutaki Wakristo. So ndugu zangu, msije mkachezewa akili. Hizi majamaa za dini zinazojifanya wako wakali, sisi ni Waislamu, huyu kwa sababu mnamchukia huyu Muislamu. No, wale they are paid staff, ni wafanyakazi ambayo wamelipwa makusudi kwa kazi hiyo ya kuja kudivide and rule, ya kuja kuwagombanisha ya Tanzania. Mkuwe sasa, mkuwe mutoke kwa focus, mgombanishwe kwa madini, kwa sababu mkigombanishwa peke zenu government itakuwa na nguvu sasa ya kuendelea kututawala. Naomba kusema kwamba tutunze umoja wetu kwa harama yeyote ile ambazo peke zetu tunaweza. Tusije tukakubali hizi majambazi ikatumia techniques za watu ya zama za mawe kutupasua mavichwa sisi watu ambayo sasa tuko kwa mwelekeo nyingine. Naomba kitu kimoja, isikuwe wewe unajali ni kabila gani, usikuwe wewe unajali ngozi yako ni rangi gani, usijali dini yako ni gani, kwa sababu dini yote ile haiwezi kusupport mauaji ambayo Samia Suluhu Hassan imefanya. Hakuna dini ya Kikristo wala dini ya Kiislamu wala dini ya Hinduism. Huwezi kukuta hata verse moja kwenye Biblia tukufu ama Qurani tukufu imesema kwamba hii majamaa wameruhusiwa kufanya ile jambo wanafanya. Hawa wajamaa wanajifanya wa madini ambazo wanaongea jambo ya kuleta mpasuko kwa jamii. Hawa wamelipwa na state na government waje kuleta migongano baina yenu, kwa sababu hamutakuwa tena pamoja. Mkiwa hamuko pamoja, tayari mnakuwa na upasuko, na ndio maana mimi mara nyingi siwezi kuweka wazi kabisa msimamo yangu ya dini ipi, japo kuwa nimesoma sana Christian theology na nimesoma sana theolojia ya Kiislamu na najua Quran na najua Bible, lakini siko hapa kwa ajili ya dini. Tuko hapa kwa ajili ya Tanzania yetu. Tuko hapa kwa ajili ya ile watu imekufa. Tuko hapa kwa ajili hatutaki mateso tuendelee kupewa. Tuko hapa kwa ajili hatutaki tena itokezee mambo za watu wanateswa. So dini yangu mimi nitabakia peke zangu kwa moyo zangu, na we dini yako bakia nayo kwa peke zako kwa moyo wako. Tunacho focus yetu, hawa majambazi ikuwe isikuwe, tuwatoe ikiwe kwa raha zao ama kwa njia ambazo tayari tuko nazo kwa matumizi. Kwa hiyo hii jambo msinione nimelisema mimi mkaniona niko smart, hapana.
Yuko ndugu yetu mwingine ya Kitanzania ameni DM hii taarifa na tumwombee. Na hii pia ni dalili inaonyesha kwamba uwezo wetu tusijitukuze, tumuweke Mungu wetu mbele. Mungu ndo ana uwezo ya kubadilisha usiku ukakuwa mchana na mchana ukakuwa usiku. Kwa hiyo Samia ni samahani kutumia lugha ya takataka, najua sio heshima, lakini Samia ni dhaifu na tunaamini kupitia Mungu tutamkuwa tunamtoa. Naomba kunyamaza, kuwasikiliza, kuwapa fursa na nyinyi kabla sijakuja na topic ya pili. Asante.
Sama.
Ndio nasema mnanisikia?
Tunakusikia kaka.
Tunakusikia.
Hapa eh?
Tunakusikia, twende, tunakusikia.
Mnanisikia?
Ndio, unasikika kaka Sama.
Tunakusikia.
Nilikuwa nikiongea hamsikii.
Karibu, karibu, tunakusikia.
Okay, ndio kama hivyo mnaona sasa mashambulizi yamekuwa makali,
Bro Nuru ulimkatiza Abili.
watu wameanza kuogopa.
No, sikumkatiza, alishamaliza Abili. Abili alishamaliza. Kwani uko wapi? Wewe unasikiliza ukiwa wapi? Abili alishamaliza, alikuwa anataka kuna nini kusikiliza watu waongee.
Ndio nawaambia sasa, unaona mashambulizi ni makali sasa hivi kwa muda kwa sababu sasa hivi wao wanaogopa wasiwasi sasa hivi kwa sababu wana kesi sasa, wanaona tena kuja kufanya mauaji mengine ni ngumu. Kwa hiyo ndio maana solution yao wawazimishe tu mnaoongea, na hiki ndio wanachokifanya. Kampeni mmeiona leo imefanyika, nasikika? Maana saa ingine hamnisikii.
Tunakusikia, tunakusikia Captain.
Kwa hiyo mmeona kampeni iliyofanyika leo, live zote kwanza leo, kila wanaokuta live inaongelea kuhusu hao waliouliwa na tunavyoongea wamezishusha. Nadhani mmeona leo mahosti wote wameshushwa wote, na hiyo hiyo nini hiyo naotumia mimi hiyo
Diamond ni aje?
wameishusha, na wameishusha sio kwamba nimefungua live, wameishusha nikiwa nipo tu nasikiliza. Umeona? Kwa hiyo huu ushambulizi umekuwa mkali sana, umekuwa mkali sana, na ukifuatilia rais wetu jenzi wetu Habil ndo wanamuinda kwa sababu wameona elimu anayotoa imekuwa ngeni kabisa, imekuwa ngeni kabisa machoni pa Tanzania. Elimu yake imekuwa ngeni. Nendeni mkaangalie leo Trump anasema anataka kuzima internet ya nchi ya nini ulimwengu mzima. Nimekuta maneno ambayo anafundisha Habil pale, nendeni mkasome ile, siwezi kuwatajia hapa, lakini nendeni mkasome mle kwenye yale maelezo nimeyakuta ambayo anatufundisha Habil hapa, nimekuta mle. Tafuteni alichoongea leo Trump mtakuta. Kwa hiyo elimu inayotolewa hapa na huyu bwana ni elimu ngeni sana kwenye macho ya Watanzania. Wanashangaa wanapoona kijana anasema kwamba amewaona leo wanaondosha maiti, watu wanachanganyikiwa. Sema huyu anatumia nini? Uchawi. Ingekuwa kama hamna mambo ya nini, watu wangekuwa sema mchawi. Lakini na kweli alisema, aliongea bila hapa, lakini aliongea kabisa hapa akasema kwamba mnamo alitoa saa hapa saa 9 sio na dakika 13 wameonekana wakihamisha. Haya, na leo simuona hii mimi niliyoanza kuletewa na watu wanasema zimeonekana kweli maiti zinachimbiwa huko Kondo, sehemu moja inaitwa Kondo huko Dar es Salaam karibu na Tegeta. Kwa hiyo hii hali ni mbaya sana, kila wanalofanya serikali kilikuta hapa, unakuta hapa linajulikana hapa kwenye live.
Ni kitu ambacho kimewachanganya kichwani. Inawezekanaje mambo ya kiintelijensia tunayakuta kwenye live za kina Kibomba na kina Rumaisa, inakuwaje? Umeona? Sasa mpaka sasa hivi huo mpango wa kutaka kumtumia hao Warusi na Watanzania sioni kama ni sababu.
So Sama,
Sababu ni kuweka katiba mpya,
so Sama,
ni kuweka tu katiba mpya. Yaani kuweka katiba mpya imekuwa ngumu, eti urahisi imekuwa ni kuua. Kweli? Eh?
Sama,
Naam,
Sama eh.
nakusikia.
Sasa kuna barua alishatusomea, ametusomea Habili ambayo
Nimeisikia, nimeisikiliza.
okay, ya sasa tulikuwa tunataka kupata nani maoni ya watu kwamba hiyo barua imekaaje. Kwa mimi hapa nilikuwa nafikiri kwamba hiyo barua imekaa vizuri sana na pia amegonga zile pointi muhimu muhimu sana kutokana na kwamba cha kwanza huyo sijui Chakwera sijui nani huyo, nafikiri Habili ameshaelezea kwa ufasaha zaidi kwa mambo ambayo kwa nini hatumwamini hata akija huku, na amegonga hints ambazo ni za maana sana kwamba mwaka fulani ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Nafikiri Habili, mimi kwangu mimi nafikiri hiyo barua imekaa vizuri sana na tunatamani kusikia zaidi mambo mengine ambayo unatamani kutuambia. Habil, are you there?
Yeah, niko hapa, nilikuwa najaribu kuprocess yale maneno yalikuwa kaka Sama anaongea na yako, na nadhani wako watu wengine kama wanaonyesha kwa chini kwamba wako na maoni peke zao wanataka kutoa, si vibaya kuwapa na wao nafasi ya kusikiliza, alafu nije kwa jambo ya pili.
Okay. Okay, sawa. Sama, karibu wapandisha au ndugu.
Okay, karibu. Kuna Jacqueline hapo, unaweza ukapanda, sijui kama amepanda.
Nimepanda kaka Sama. Kwanza mimi nimeisikiliza barua kwa makini na ninampongeza kaka Habili kwa hiyo stage ambayo tumeifikia kutumia barua zinapoenda na majibu yake tunayaona. Mimi naliunga tu hilo swala mkono kwa nguvu zote na imani hapa wote tumeunga mkono hilo jambo la kaka Habili kupitia hivyo. Pili, nilikuwepo na maoni mengine kwamba nilikuwa naomba kaka Habili kupitia mimi nahisi nimeelewa vizuri kuhusu hiyo barua kwamba umewatumia wale ambao walopendekezwa na Samia kuja kuchunguza haya mauaji, si ndio? Au nitakuwa nimekosea?
Nafikiria tumepelekea barua Commonwealth. Kama umesikia rais anaitwa Bwana Chakwera anakuja na convoy yake kwa ajili ya kuleta upatanisho. Anatoka Commonwealth, kwa Kiswahili ni jumuiya ya
Hao watu wa dini tujitenge na hao watu wa dini, wanataka kutuvuruga. Hao watu wa dini, wachungaji wale wa njaa na mashehe njaa, tuwaacheni kabisa hao wachungaji njaa na mashehe njaa, wanataka kutuvuruga. Saizi kila siku wanajitokeza kutukana kwenye nani, una